Sabini tunaweza kukaa nao chini kueleza hali mliokuwa nayo nyinyi na watatusaidiaje. Tunapopata jibu tutaita kikao cha dharura, tunaombeni tuje kwa ajili ya kulisikiliza, tuone tulipofikia tuko sahihi. Sisi tumeelewana wananchi, kwa upendo tuliokuwa nao hatujawatoa moja kwa moja, hatujawaruhusu waendelee na kazi, na ndio maana leo tuliwaleta ili tupate maoni kutoka kwa wananchi wetu. Maoni tumeyapata, tunaweza kukaa nao chini, tutawasikiliza wao, haya waliosema wao wanasemaje. Kama watakubali shilingi 1,500 basi tutakuja kuambia, kama watakubali shilingi 1,000 tutakuja kuambia. Na tunarudia tena kwa wale ambao hawana uwezo wa kuzalisha taka, hatutamnyanyasa mtu tukaenda kukusanya hela kinguvu. Tusiende mitaani tukabadilisha maneno. Tukipita kwako hamna taka, tukakuuliza umemwaga wapi? Ah, mimi sijamwaga. Tukifuatilia kweli hujamwaga taka sehemu yoyote, wala kwenda kufukia nyuma ya nyumba yako, basi sisi tutakuacha. Na kama una eneo kubwa kama anavyosema kuanzia eka 2 eka 3, ukageuza zile taka ndio mbolea ya migomba yako, sisi hatuna lazima kukamata. Nia ya Dar es Salaam iwe safi, nia ya Tanzania iwe safi, ili mama yetu azima yake itimie. Na lingine kuwakaribisha vijana, mimi mwenyewe ni mlezi wa Sawa Mama naita jimbo la Ukoko muda mrefu, lakini ajenda zilizobaki tutazijadili mkutano ujao. Mwenyekiti wetu nawapenda sana, nashukuru sana kwa ushirikiano wenu, asante. Nimefunga kikao.
Yaani usalama huwezi kupatikana bure tu, haiwezekani, lazima tugharamie. Sawa, lazima tuumize vichwa, tufenyeje? Sehemu fulani panauzwa bangi, panajaa vio wahuni, panauzwa gongo, panajaa wahuni, si ndio? Lakini kuna watu ambao wanatuchafua pia, wanaleta vitu huko, watu wanauzia hapa. Kwa nini iwe Kitonga? Kwa nini asiende kuuzia huko? Kwani watoto wetu ndio wateja peke yake, si ndio? Eti Kitonga ndio sehemu sahihi ya kuuza madawa kulevya? Eh? Nataka mniambie kama ndio sehemu sahihi tuwaache wauze, ndio sehemu sahihi ya kuuza madawa kulevya? Namba yangu ya simu 0653. Wewe mzee andika huko. Unayo? 0653 moja hapo wenzio. Unanipigaga tu. 89 51 20. Matukio yoyote ya kikatili dhidi ya watoto, matukio yoyote ya kihalifu, sehemu fulani pamevunjwa, taarifa yoyote ya watu ambao sio wazuri kwenye mtaa wetu, naomba mnijulishe. Tusaidiane. Tusaidiane kuhakikisha Kitonga hii inakuwa salama. Hapo ndipo tulipoamua kuishi jamani, si ndio? Tungeweza kwenda kuishi sehemu nyingine, lakini tumeamua sisi tuishi Kitonga, ndio kwetu, si ndio? Lazima tuhusike katika swala zima la kuhakikisha mtaa huu unakuwa salama. Mchango wako ni muhimu sana mzee, sawa? Wewe mwanamama, mchango wako ni muhimu sana kuhakikisha mtaa huu unakuwa salama. Mimi peke yangu, polisi peke yetu hatuwezi. Kitonga oye! Kitonga safi! Kitonga bila uhalifu! Kitonga bila uhalifu! Sasa mimi naomba tufanye kitu kimoja, sawa? Naomba tuwape, tufanyeje? Tuwape kuilinda Kitonga yetu, si ndio? Hapa si ndio kwetu jamani? Tunanyosha mkono, tunyoshe mkono tu wote. Mtendaji utaki? Hapa naahidi mbele ya Mungu.
Mimi kwa jina naitwa Saidi Rajabu Mchemia aka Kibendera, ni mwenyekiti wa CCM tawi la Kitonga. Kuhusu mkutano wa leo, umeandaliwa mkutano wa leo wa wananchi kwa ajili ya kupokea changamoto za mtaa wetu,
Basi tunaviripoti.
kuangalia mwenyekiti wetu anatekeleza vipi ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumefika kama mwenyekiti wa tawi kuhudhuria kikao hicho, kama mwenyekiti wa tawi nimefika kuhudhuria kikao hicho, na tumesikiliza kero za wananchi wetu pamoja na faida ambayo ametuletea Mama Samia Suluhu Hassan, dokta huyu ndio daktari ndio huyo, kuletea faida za kutia madarasa, madawati, miradi mbalimbali ya kutuchimbia visima kwa ajili shule kwetu, shule ya msingi pale kisima alikuwa hatuna, ametuchimbia kisima na kinatoa maji, vijana wetu matundu ya vyoo ametuchimbia, na madarasa manne yalikuwa tayari na mengine bado kama kuanzia mwezi wa 9 yatakuwa tayari na mengine manne. Tunamshukuru Mama Samia kwa hii kazi anaifanya, kazi inaendelea. Pia kuhusu ulinzi shirikishi, Tumewaambia raia wetu, tumekubaliana kwamba ushindi shirikishi uendelee kama kawaida tulivyopanga, kwamba kila mjumbe wa shina andae kikundi cha ulinzi shirikishi washiriki katika kulinda. Kuanzia kesho au kesho kutwa wameambiwa majina yote ya wale walinzi shirikishi wafikishwe kwenye ofisi ya serikali ya mtaa ili waeleweke wanaolinda nani. Pia serikali ya mtaa ikasema ikishakuja wiki ya ijayo, Ijumaa ijayo, polisi kata alikuwepo katika kuelimisha namna ya ulinzi shirikishi. Wametoa agizo kwamba Ijumaa anaomba akutane na walinzi shirikishi wote wapeane mbinu za kulinda na miko yake ya kulinda. Unatakiwa kama unalinda ulinde vipi na miko nini ya kufanya. Kwa hiyo tunategemea ulinzi utakuwa mzuri.
Kwa jina naitwa Bakari Fabian Kanyongo, mwenyekiti wa mtaa Kitonga, kata Msongola, Ilala, jijini Dar es Salaam. Leo hii tuliandaa mkutano wa wananchi kwa ajili ya kusikiza changamoto na kuambia yale tuliyofanya kama sisi serikali. Wananchi leo wameitika, wamekuja kwa wingi kutusikiliza serikali yao na kutoa maoni yao ndani ya serikali. Kwa hiyo sisi wananchi leo tumewasikiliza changamoto zilizokuwepo, zilikuwepo chache, na sisi kama serikali tunazijua na tumeziongelea kwamba tutazifanyia kazi. Kwanza tumezungumzia masuala ya maendeleo kwa watoto wetu. Mama Samia ametuletea pesa kwa ajili ya kujenga madarasa, hizo tumeziongelea na wananchi wenyewe wamekubali kwamba kweli pesa wameziona na madarasa yatajengwa. Na pili wameongelea kuhusu barabara, lakini barabara hiyo tumetolea mchanganuo kwa Mama Samia atatuma hela kwa ajili ya kuikarabati ya barabara na ujenzi wa barabara za lami. Wananchi wameelewa. Lingine tumeongelea swala la ulinzi na usalama. Wananchi wamekubali kuchangia shilingi 2,000 kwa ajili ya kulipa sungusungu. Kuanzia kesho sungusungu wataendelea na kazi zao na ulinzi utaimarika ndani ya mtaa huu wa Kitonga, kata Msongola. Vile vile tumejadiliana masuala mengi ya kimaendeleo. Wananchi wametoa changamoto zao kuhusu masuala ya umeme, na umeme tumeshajitahidi kwa kiasi asilimia ili mradi ukamilike mtaa mzima. Tulikuwa tunatakiwa nguzo zaidi ya 520. Kwa sasa hivi tunapoongea zishafika nguzo 400, bado 120. Na hili tumeahidiwa na meneja wa TANESCO Chanika kwa nguzo 120 zitaletwa kwa miradi ya aina tatu, ambayo miradi hiyo itakuwa na nguzo 90 ambazo kuanzia mwezi wa 8 hizo nguzo zitaletwa. Vile vile tumeongelea swala la miundombinu. Miundombinu kama tulivyoainisha ndani ya ilani yetu. Mtaa Kitonga kutakuwa na barabara mbili zitakazojengwa kwa viwango vya changarawe na mitaro pembeni na taa za barabarani. Lakini barabara inaunganisha kati ya mkoa, kati ya Ilala na Mkuranga. Hii barabara waziri alishatuambia kwamba hii barabara itatengewa bilioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa hii barabara na ile zoezi litaanza mara moja. Tuliwasiliana na waheshimiwa mbunge na diwani, wakasema zoezi hili litafanyika, kwa hiyo tuna uhakika nalo 100%. Mama Samia amejipanga kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania, maendeleo ya Dar es Salaam, maendeleo ya Kitonga, maendeleo ya Msongola.